Mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana tena siku hii ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda na amekuhifadhi katika jina la Yesu Kristo, na hakika wema wake na fadhili zake uko juu ya maisha yako. Na ni siku nyingine tena niko hapa mlimani nikiwa ninajua ya kwamba Bwana amekusaidia, Bwana amekubariki, Bwana amekuinua sana. Na ni siku ambayo natamani sana leo jua ni kali, lakini niko tu hapa mlimani kwa ajili ya kuongea na kuomba na mtu na kwa ajili ya kukuletea habari njema za Yesu Kristo, na pia nikuombee. No, napenda kushare the word of God na mtu nikiwa hapa mlimani kwa sababu huwa nina feel that presence of God in this place. Huwa nina feel presence of God in this place. Huwa ninahisi uwepo fulani wa Mungu mahali hapa. Na huwa sitamani nitoke bila kushare na mtu neno ambayo kwa njia moja ama nyingine inaweza ikabadilisha maisha yako. Sipendi kutoka kama sijashare na wewe neno ambayo inaweza ikaleta ushindi katika maisha yako. So Mungu akubariki sana na karibu sana uwe pamoja nami tunapoendelea. Mimi niko hapa tu na ni mahali pazuri sana. Ni mahali ambapo you can come, uite jina la Mungu na Mungu kweli anatenda na Mungu anakuinua. Natamani tu labda uko na hitaji lako, ungetamani niombe na wewe, ungetamani nitamke kitu juu ya maisha yako na juu ya yale ambayo unapitia. Namba yangu iko hapo. Unaweza ukachukua hiyo namba, ukaniandikia message yako, ukaniandikia WhatsApp yako, lakini usipige kwa sababu ukipiga niko hapa siwezi nikashika. Lakini ukinitumania message yako, ukitumania WhatsApp yako, Bwana atakusaidia sana na nitakuombea. Vile vile kama uko na sadaka yako unataka kujiunganisha nayo, unaweza ukatumia hiyo till number ama pia ukatuma tu katika hiyo namba. Napenda till number kwa sababu ninaweza nikapata namba yako nikaomba na wewe, lakini ukituma kwa send money siwezi nikapata namba yako. Lakini ukituma kwa till number nitapata namba yako na nitaomba na wewe na itakuwa vizuri sana katika jina la Yesu Kristo. Katika kila jambo unalopitia maishani mwako, ipo sauti ya Mungu na Mungu analo jambo la kusema na hiyo hali unapitia. Chochote kile unaweza kuwa unapitia maishani mwako, iwe unaiona ikiwa ngumu sana, iwe unaiona ikiwa vipi, kuna sauti ya Mungu katika hiyo. Na mimi ninaamini ya kwamba Mungu anaweza akakuondolea hiyo kisirani na hiyo mambo yote ambayo inaleta vikwazo moyoni mwako. Na kitu ambayo nataka nikufundishe sana nikija hapa mlimani, nikufundishe kutafuta Mungu. Nikufundishe kumtafuta Mungu. Unajua hakuna kitu kizuri na kitamu kama kumtafuta Mungu. Watu wengi wanataka baraka lakini hawataki huyu Mungu mwenye baraka. Watu wengi wanataka watendewe lakini hawataki kukaribisha huyu Mungu ambaye anatenda ndani ya maisha yao. Sasa kama hautamkaribisha akae ndani yako, kama hautajua jinsi ya kumtafuta Mungu, kumuita akae ndani ya maisha yako, itakuwa vigumu sana wewe kupata hizo baraka zake maishani mwako. Na mchana wa leo nikiwa hapa mlimani tu, ni maana nasema nataka niombe na watu kadhaa. Nataka nisaidie watu, hata kama Mungu atanipatia mtu mmoja, nitamsaidia. Hata Mungu akinipa mtu mmoja, mtoto mdogo, nitamsaidia. Mama mmoja siku moja akanipigia simu akiwa Mombasa. Ako kule Likoni. Aliponipigia akanambia ninaongea na Apostle Collins, nikamwambia yeye. Akanambia ai, mtoto wangu, mtoto wa miaka, I think aliniambia mtoto wa miaka kama 4, 4, 6 hapo, something like that. Anapita pita kwa TV akiwatch watch, lakini anafika kwa video yako anakwama, anasema mami, pigia huyu pastor tuombe, mami, pigia huyu. Yaani mtoto kila mara anamsumbua mpaka yule mama alipokuja akanipigia siku moja. Kumbe kuna mradi wake fulani wa kujenga ilikuwa imekwama kule Likoni kule mbele. Sasa aliponipigia tukaomba na yeye, tukaomba na yeye, tukaomba kwa imani. Yule mama akachukua imani sana. Na kupitia kwa ile imani ambayo alichukua, Imagine ile nyumba ilikuja kujengeka na ikaisha. Ni yule mtoto tu alimsaidia mama yake kunifikia ili nikapate kumwombea lile jambo likapate kufanikiwa kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie kitu. Mungu anaweza akatumia any means. Akiona anataka kukusaidia, Mungu akiona anataka akusaidie, atatumia any means ili upate kufikia yule ambaye atakusaidia kwa wakati huo. Atatumia njia yote ile ili apate tu kukusaidia umfikie yule mtu ambaye atakusaidia kwa wakati huo. The problem that we have ni kwamba we don't know how to understand or to differentiate between the voice of God and voice of men. Na siku nyingine nikasema ya kwamba yamkini kuna sauti nyingi, na kila sauti mtazamaji wangu unayoisikia iko na maana yake. Imagine kuamka asubuhi usikie hata ndege wakilia, usikie hata chochote, sauti yote usikii, utajiuliza am I niko sawa kweli? Because everything that God brought in this world, kila sauti iko na maana. Sauti ya magari ikipita huko barabarani nini, hiyo sauti iko na maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapokuja hapa mlimani nasikia sauti nyingi sana. Ninapokuja hapa mlimani nasikia sauti nyingi sana. Lakini nategemea na ile sauti ambayo nitaipatia maanani. Na je, hiyo sauti, ndio maana hata wewe unanitazama. Kama hii sauti yangu haina maana kwako, utaniona kama mjinga fulani tu anaongea vitu vyake. But if whatever I'm saying iko na maana kwako na unaona iko useful, utaona kama there is something, there is a point I'm bringing home. Kuna kitu ninaleta kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mimi nikikuja na kuambiaje ya kwamba kuna uwezekano Mungu anaweza akakutoa katika hiyo hali ya chini akakuweka mahali pa juu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Uitafute kwanza ufalme wa Mungu na chochote kile unachotaka utazidishiwa. Nasikia kutabiria mtu, lakini nitakutabiriaje ukiwa na dhambi na hiyo makosa? Nasikia kunena na moyo wa mtu, lakini nitakuneneaje kama bado hujatubu uache hiyo njia mbaya ambayo Mungu haipendi? I don't know this verse kama umewahi kuisoma in the book of Second Chronicles chapter number 7 verse 14. Mambo ya Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Inasema hivi. Inasema hivi. No, wacha tuanzie mstari wa 12. Chapter number 7 verse number 12, Second Chronicles. Inasema hivi. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. There are places that God chose. Kuna sehemu fulani ambazo Mungu alijichagulia iwe ni sehemu ya kumwabudu. Kuna sehemu fulani ambazo Mungu alijichagulia iwe ni sehemu ya kukuja kukutana na yeye. Anamwambia Samueli hivi, Sulemani, yani Mungu akamtokea Sulemani akamwambia usiku, nimesikia ulioyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Ehe, ikiwa watu wangu, Mungu anasema hata kama nitafanya hayo yote, oh my God, hata kama nitazifunga mbingu kusiwe na mvua, hata kama nitaamuru nzige kuja kula nchi au kuwapelekea watu wangu tauni. Tauni ni I think njaa, drought, something like that. Anasema hata kama hayo yatatendeka, sasa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Now hapo ndio Mungu anakuja anakuseparate from the rest. God will only separate you from the rest ikiwa wewe ni mtu wake. So anasema hata kama nitafunga mbingu, hata kama hakutakuwa na chakula, hata kama uchumi itapanda, hata kama whatever happens happens, Hata kama no matter what will happen, rako shaka dulabozai. Mungu anasema despite all that, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, number one, watanyenyekea. Huwezi ukanyenyekea if you cannot pray to God. Huwezi ukanyenyekea if you cannot pray to God. Kama huwezi kuwa mtu wa kufanya ibada. Unajua the problem is that hatutaki kufanya ibada. We want to go and go and go and go, but hatutaki kufanya ibada. Sasa kama tutajifundisha kufanya ibada na Mungu, kama tutajifundisha kama Abrahamu alifanya ibada hapa, akafanya pale, akafanya pale, he was a man of ibada. So Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, watanyenyekea na kuomba. But hawa watu wa Mungu wako kweli watapatikana Mungu akianza kuwatafuta? Can God find these people? Can God find this person he is looking for? Can God find this person ambaye atanyenyekea, atamtafuta kwa bidii? Can God really find such a person? Somebody say amen. Watanyenyekea na kuomba. If you humble yourself, you know, the only thing that can humble you is prayer. Watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Ukishafanya hivyo sasa, tumtafute uso, tutafute uso wa Mungu. To seek the rako shalu bazika yanto robabozai. Tutafute uso wa Mungu. I pray for somebody. Bwana akusaidie. Na kuziacha njia zao mbaya. Hapo ndio kuna shida sasa. Because tunataka baraka tukiwa masherati. Tunataka kupakwa mafuta tukiwa katika dhambi zetu, tukiwa katika mila na desturi za zamani vilizopitwa na wakati, vitu ambavyo vinamchukiza Mungu. Methali 6 anasema kuna vitu sita na kuna saba ambazo Mungu anazichukia. Kuna vitu sita zilizochukizo kwake sana. And we are not ready to leave these things that zinamchukiza Mungu. But we want the same God to bless our lives. Tunataka the same God atuinue sana, lakini hatuko tayari kuziacha zile vitu ambazo Mungu anasema yeye hazipendi. Am I speaking to somebody? Mimi ninakuombea leo, kama unasikia sauti hii, Mungu hayuko mbali na wewe. Mungu hayuko mbali na wewe. Sasa kama utaelewa jinsi ya kumtafuta, uelewe jinsi ya utakavyotafuta nafasi, tengeneza nafasi yako, funga na uombe ukitafuta uso wake. God is not far away from you. Mungu hayuko mbali na wewe. Kuna watu wanalia, kuna watu wanahangaika, kuna watu wanatembea, sijui wanatafuta nini, wakidhania kwamba Mungu yuko mbali. Mungu hayuko mbali na wewe. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, atawakumbuka. I'm speaking to you my brother. I'm speaking to you my sister. I'm speaking to you mami. There is something that God wants to do in your life. Kuna kitu Mungu anataka afanye katika maisha yako. Kuna sehemu Mungu anataka akutoe, akuweke mahali pa juu, akukalishe na wafalme. God can make you sit with kings. From mavumbini akukalishe na wafalme. Na tumeona akifanya hivyo katika maisha ya watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. But the problem that we have as Christians, the problem that we have is moja tu. We are not ready to humble ourselves before God. Tunataka prophecy. Tunataka kufanyiwa hivi. Angalia mtu huyu anaambiwa na Mungu, toka kwenu, ondoka kwenu, maana nitakupeleka mahali na kule mahali nitakupeleka, nitakubariki. That is Abraham. God is telling Abraham, leave your people, chukua virago, hata usichukue virago. Alimwambia wewe ondoka, maana nitakubariki, nataka nikutumia, nitakubariki. And when you read Genesis chapter number 13, utaona vile Abraham was blessed. Abraham alibarikiwa. Maandiki inasema kwamba alibarikiwa na mifugo, alibarikiwa na nini? A silver, dhahabu, whatever, everything. Abraham was blessed. Why? Because this man alisikia Sauti ya Mungu. Huyu mtu alisikia sauti ya Mungu akaondoka, na alipokuwa anaendelea, God continued to speak to him. Let me tell you one thing, there is power in prayer and fasting. Hata saa hii niko tu hapa, nasikia vile Mungu anasema, nasikia sauti yake, nasikia kabisa anga zinakubali, nasikia ni wewe tu una kiburi, una madharau. Hata nikakwambia, can you now connect with that grace? Hautanielewa kwa sababu you are not ready to. Hata nikakwambia connect with this grace, chukua sadaka, connect with that grace, you cannot understand because you value money more than what you need. You value money more than God. You value money more than, yani, I don't know how to put it. Lakini kuna watu ambao kama ungalifungua tu roho yako, kama ungalifungua tu moyo wako, kama ungalikuwa tu mwaminifu, my sister, ungekuwa Mungu amekusaidia ukaenda mbali sana. Maana sauti ya Mungu inakukujia kila saa. But because we are arrogant. Job 33, Job 33:14. Maandiko inasema nini? Job 33 verse number 14. Naongea na mtu kweli hapa ananielewa kile nasema, ama unaniona kama sinema? I know kuna watu wananiona kama sinema. Ayubu anasema hivi 33 verse number 14. Anasema hivi, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Akuondoe katika makusudio yako. Unajua tatizo, makusudio yako haiendani kabisa na makusudio ya Mungu. Makusudio yako haiendi. Mimi niko hapa tu, nimekuja, nimeketi chini. Ni vile huwezi, I don't know. Nimeketi chini flat on the ground as I speak to you. Because nasikia uchungu, kuna mtu unateseka, lakini nikitazama katika ulimwengu wa roho, ninaona kuna vitu vingi vizuri sana vimeandaliwa kwa ajili yako. But because you don't understand, because you don't have that knowledge, kwa sababu hauelewi, hauoni, hauko tu, uko tu hapo, mambo imekwama, lakini unateseka katikati ya baraka nyingi sana. Unateseka katikati ya miujiza. Unateseka katikati ya miujiza yako. Ni hatua moja tu ungefanya, ungesikia tu ukafanya, basi ungetoka. Lakini kwa sababu hutaki kusikia, kwa sababu hatutaki kuambiwa, hatutaki kila mtu anasema ako na Mungu wake. Mwingine nikamuuliza, why don't you go to church? Akaniambia mimi niko na Mungu wangu ninamwabudu kwa nyumba hapo. How do you have your God hapo kwa nyumba? Huwezi enda kanisani kumwabudu Mungu, huwezi fanya nini? That is so bad. I see somebody in the name of Jesus, the Lord will change your story. Nasema naona mtu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu atabadilisha story yako. On this mountain there is power. I feel the presence of God in this place. I feel the anointing and the grace of God in this place. Nasikia inanibeba mara nyingine naomba hapa nikitembea tembea hivi nasikia neema inanibeba, nasikia Mungu ananibeba sana mpaka natamani niongee tu na wewe, nikwambie connect with this grace. But we are people ambao we don't want. Kuna mtu ananitazama sasa hivi, unasumbuliwa na madhabahu ya magonjwa. Yani ikitoka mtoto wako ni bwanako, ikitoka huko ni wewe, yani akosekani kwa wiki mbili haziwezi pita kama nyumba yako hakukupatikana mgonjwa. Wiki mbili haiwezi pita kama nyumba yako hakupatikana mgonjwa. And you take this thing kama kitu normal. You take this issue as a normal issue. This is not a normal issue. That is not something normal. There is an arrow imekuwa directed katika maisha yako. Kuna madhabahu fulani imejengwa, imeinuliwa kinyume chako. Kuna madhabahu fulani shetani ameinua to attack you. Hello somebody. Na if you won't understand, kama hutaelewa, utawekwa chini. Utapigwa mama, utapigwa my brother, utapigwa na mashaitani. Zitakusarambatisha.
Ikiwa watu wangu walioitwa na jina langu watanyenyekea na kuomba, nitasikia maombi yao. God will listen to your prayer if you can kneel down and pray. Kama unaweza ukainama chini na ukaomba na ukaabudu na ukamwambia Bwana nisaidie, Mungu atakusaidia. Kama unaweza ukajiachilia mbele zake, umwambie God, I'm here. Lord, I need you. Lord, niangalie. Lord, see me through. Lord, rakoshanto lobabozika yanda. Utamuona akitenda makubwa maishani mwako. But because of arrogance that we have, kichwa ngumu ile tuko nayo, anakuja anapita kwa jirani, unawachwa hapo. Kuna mama anaongea na wewe, unasumbuliwa na kisirani katika ndoa yako, but you have never taken this thing serious. God wants to heal you. Naona kuna mama ndoa yake Mungu anataka kuiponya. Nasema kuna mama naona ndoa yake Mungu anataka kuiponya. Kuna mtu Mungu anataka kukuregeshea baraka zako zilizochukuliwa kutoka kwako. Ulikuwa kitambo unaanzisha vitu vinaendelea vinafanikiwa sana. What happened? What happened? Chapter number 7. Matthew. Matthew 7:7 inasema nini? Let me read for you. Kabla nisome Matthew 7, wacha nisome Matthew 10:36. Usikie vile inasema. Matthew 10:36 inasema ya kwamba na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na adui za mtu, your enemies, comes from within. And a man's foes shall be they of his own household. Acha nikusomee version nyingine. Acha nikusomee kizungu ingine, Matthew. Maana kuna watu hapa hawaelewi kabisa. Anaenda wapi? 10:36. Listen to this. Your worst enemies will be the members of your own family. Your worst enemies. I don't know kama unaelewa. Your worst enemies will be the members of your own family. Kuna watu naishi na wao hapo, na nikikwambia nipigie simu tuombe, you see it like jokes. You see it like huyu pastor naye anapendaga mizaa na kujifanya akiwa mlima lazima tuonyeshe. Kaa kando, I'm not speaking to you. Naongea na wewe ambao unasikia neno hili ninalolisema. Those things that you see inaenda ikirotate katika maisha yako. Unaona inaenda ikijizungusha, unaona tu mambo inaenda ikizunguka, unaona tu mambo, there is something. Hiyo kitu inazunguka hapo tu, hapo tu, inazunguka tu hapo. There is something. Kuna kinachosababisha hiyo inafanyika hivyo maishani mwako. Kuna kinachofanya hiyo mambo unapitia hivyo katika maisha yako. Because we are full of arrogance. Because tumejawa na kiburi sio kuwa na kifani. Tumejawa na mambo ambayo kisirani tu ambayo haiwezi kukusaidia katika maisha yako. Mi naomba leo Mungu amponye mtu. Nasema naomba leo Mungu aiponye roho yako, aiponye maisha yako, awaponye watoto wako, akuondolee kila kisirani ambayo shetani anataka kujaribu kuleta maishani mwako. Sasa nipigie tu nikusaidie. Nikiwa hapa mlimani tu, hiyo madhabahu tuivunje. Hiyo kisirani tuiondoe katika maisha yako. Na wewe uishi kama wale wengine. Maana adui yako wale wanaokupiga hawako mbali, wako tu hapo karibu na wewe. Lakini kwa sababu umefungwa macho na unatafuta nabii ambaye atatabiri akitapika, ambaye atatabiri akirukaruka juu, ambaye atatabiri amevaa vilemba, ambaye you are still with the same same problem. Moyoni mwake amelaaniwa mtu yule ambaye amemwacha Mungu na akategemea mwanadamu yule mwingine. Na hata ujuagi wakati umeanza kutegemea mwanadamu, haujuagi. Unaonaga tu natafuta Mungu, hauwezi ukajua. Lakini kitambo ushtuke ujue kumbe natafuta mwanadamu, it is too late. It is too late. Kitambo ujue kumbe nilishawacha Mungu, it is too late. There is God in heaven. There is God in heaven.
Naona kuna mtu anaelewa kile nasema. Naona kuna mtu anaelewa. Naona katika ulimwengu wa roho there is something that is happening. Naona mbingu zinafunguka kwa ajili ya maisha ya mtu. Unabadilishiwa maisha. Unabadilishiwa maisha. Bwana anakuondolea hiyo ambayo imekushika, anakupatia kitu kingine kipya maishani mwako. Daudi anasema, nimekuwa kijana, mtoto nikakuwa kijana, leo niko mzee. I have never seen a righteous man forgotten or rather forsaken by God. Sijaona mtu mwenye haki ameachwa na Mungu. Huyo ni Daudi. Hauwezi ukatembea katika haki ya Mungu na bado Mungu akuache. Hauwezi ukatembea katika righteousness and God akuache. Never. Never. That will not be God. Lakini ukitembea katika righteousness yake, ukitembea katika utakatifu, ukitembea, oh my God, utaona Mungu akisolve issues zako, akisolve shida zako, akikuinua viwango na viwango na viwango na viwango. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wacha kukaa hapo na hiyo shida. Kuna mtu kesi zinakuandama. Unajua hapa ni porini, kuna vidudu vingine vina fly hapa vya ajabu ajabu. Kuna mtu kesi inakuandama. I want to pray with you. Kuna mwingine ninakuona usiku, ndoto zile vitu unaota mbaya mbaya, mpaka saa zingine unaambiwagwa unapigaga nduru usiku ukilala. I want to pray with you. Kuna mtu naona saa hii vile tunaongea, umetafuta kazi ni kama unafika mwisho. Mi sitaki pesa yako. I want to pray with you. Kuna mtu unashikwa hivi, unachumbiwa hivi kidogo, umeachwa, imeisha hivyo. I want to pray with you because I clearly hear the voice of God. Nikiwa katika mountain hii, I clearly hear the voice of God that there is somebody God wants to heal. Kuna mtu Mungu anataka aponye. Kuna mtu Mungu anataka aponye. Kuna mtu Mungu anataka amsaidie tu. Kuna mtu Mungu anataka akuondolee tu hiyo mapepo na whatever, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Before the end of this day, if you are going to hear this voice, if you are going to take action, before the end of this day, I tell you, my brother, my sister, God is going to do something. Mungu anaenda kufanya kitu. Mimi niko hapa tu mpaka baadaye. Every siku kama leo nakuwa na maombi hapa. Nakaa hapa from morning to evening. Nikitafuta mtu mmoja angalau nibadilishe maisha yake. Nikitafuta angalau mtu mmoja nimpatie habari njema. Maana habari zile umezipokea ni mbaya. Habari zile umezipokea ni habari mbaya tu, habari ya kisirani tu, habari ya mapepo tu, habari ya mashaitani. Nataka nikupe habari njema. Yesu Kristo naye anasemaje katika hiyo hali mpendwa unapitia? What does the Lord say? Tumuulize Mungu, ulienda wapi? Mungu ulienda wapi ukatuacha? Ulienda wapi? What is happening? Just ask God. Ulienda Nyasaye nidhi kanye? Iwe idhi kanye in kanye Nyasaye? Kwa lugha yako tu jaribu kumuuliza ako wapi? Your life will never be the same again. I want to pray with you na Bwana atakubariki. Unipigie simu tuombe na wewe na maisha yako haitakuwa vile tena. Baba, katika jina la Yesu namwombea mtazamaji wangu ambaye amenitazama katika mahali popote, simu, televisheni, mambo popote, wale wanaoenda kuungana nami katika maombi haya pa mlimani, naomba Bwana ukabariki maisha yao na ukanene na wao, ili sifa na utukufu zikurudie, wapate uponyaji na uzima. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Basi nipigie simu tuombe na wewe, nitumie message yako, and your life will never be the same again. Shalom, shalom. God bless you. Bye bye.